India ni miongoni mwa taifa ambalo limekuwa likiwavutia watu wengi zaidi duniani kutokana na mila na desturi zinazopatikana ndani ya taifa la India. Na leo nitakuongezea baadhi ya mambo ambayo ulikuwa huyafahamu yanayolihusisha taifa la India. Ila hatutaongelea zile mambo ambazo zinawahusisha wakina Shah Rukh Khan, Govinda na wengine wengi tu ambao filamu zao zimekuwa ni pendwa duniani na zimewavutia watu wengi sana. Lakini nitakayoyaongelea siku ya leo ni mambo ambayo yawezekana hukuwahi kuyasikia wala hukuwahi kufikiri kama India. Haya ndo mambo ambayo yanapatikana kwenye taifa lake. Kikubwa cha kufanya wewe ungana nami mwanzo hadi mwisho ili uweze kujua baadhi ya mambo ambayo yanayopatikana India na wala si sehemu nyingine yoyote ndani ya dunia hii. Tuanze na jambo la kwanza. Hili ni jambo ambalo linapatikana India peke yake. Unapokubaliana na mtu juu ya jambo lake alilokuambia ama maagizo aliyokupa, haitakiwi kutikisa kichwa, ila desturi ya India inatakiwa uguse kichwa chako na mkono ama uguse paji lako la uso na mkono wako wa kulia. Hiyo ni ishara tosha ya kwamba umekubali lile ambalo umeambiwa na mtu ama alilokuwa akikuomba mtu. Lakini liko jambo lingine ambalo pia na lenyewe linaweza likatushangaza. Tumezoea kuona baadhi ya filamu mbalimbali za Kihindi kwamba lugha ya Kiingereza kwao imekuwa ni kama mtihani, lakini ukweli ni kwamba India ni moja kati ya taifa ambalo linazungumza Kiingereza vizuri zaidi ulimwenguni, na kuna lugha mbili rasmi ambazo zimerasimishwa nchini India, Kihindi pamoja na Kiingereza. Na japo inaaminika kwamba India ndilo taifa ambalo lina lugha nyingi zaidi duniani, lina lugha zaidi ya 400 zinazopatikana ndani ya taifa la India, ila Kiingereza na Kihindi ndizo lugha ambazo zimekuwa zikitumika sana na watu wengi India. Tulitazame jambo lingine ambalo linapatikana India peke yake. Inaaminika kwamba India ndo taifa ambalo linaongoza kuwa na tatizo la air pollution, ama naweza nikasema tatizo la uchafuzi wa mazingira katika upande wa hewa, na sababu kubwa ambazo zimetajwa ndizo zinazochafua mazingira kwenye upande wa hewa ni viwanda pamoja na uvutaji wa sigara nchini India. Na tukiangazia katika swala la uvutaji wa sigara nchini India, hili ni jambo ambalo limepelekea mpaka serikali ya India imekuwa ikitoa elimu na mafunzo mbalimbali yanayohusisha juu ya madhara yanayopatikana ikiwa mtu ataendelea kuvuta sigara. Ila hiyo kwao imekuwa kwa Waindia kama haina msaada, Wahindi bado wanaendelea kuvuta sigara kweli kweli. Takwimu zinatolewa kila siku, idadi kubwa ya watu wanapoteza maisha kwa sababu ya uvutaji wa sigara, na idadi kubwa ya watu wanaanza kuvuta sigara kila siku nchini India. Na hili ni jambo lingine ambalo ukienda India lazima ulikute na si sehemu nyingine yoyote. India ndiyo nchi ambayo ina dini zote zilizopo duniani. Kila dini ambayo wewe umewahi kuisikia ama kuiona popote, ukienda India utaipata. Nchini India wana siku ya watoto kitaifa tarehe 14 mwezi wa 11. Hiyo ndo siku ya watoto nchini India, na ni siku ambayo watoto wanashiriki kufanya mambo mengi zaidi ndani ya taifa la India. Ni siku pekee ama ni siku special kabisa kwa ajili ya watoto. Na jambo lingine ambalo linaweza likakushangaza ukilisikia linalopatikana nchini India ni kuhusiana na maafisa wa polisi wanapewa heshima na kuongezewa pesa za kiinua mgongo endapo tu polisi akiwa na sharubu. Ndio maana ukijaribu kutazama polisi wengi wa India wote wana sharubu. Hiyo ni maana kwamba heshima ya askari yeyote nchini India ni lazima awe na sharubu usoni mwake. Ila kwa taifa letu askari kuwa na sharubu hilo ni kosa, haitakiwi. Askari kuwa na sharubu haitakiwi, na inaaminika kwamba askari kuwa na sharubu ama ndevu huo ni uchafu. Na jambo lingine, ukienda India kama mgeni, kuna hela zao ambazo wanazitumia inaitwa rupia, lakini unapoondoka ndani ya taifa hilo ni marufuku kuondoka na pesa zao. Zitumie, zibadilishe, chukua pesa ya mataifa mengine uondoke, lakini si kuondoka na pesa za taifa hilo kama tulivyoona kwenye mataifa mengine, watu wanakuja na hela zao za kigeni kutoka mataifa yao, lakini taifa la India hela haziruhusiwi kutoka ndani ya taifa lao.
Jambo lingine ambalo litakuacha mdomo wazi nchini India ni kuhusiana tu na ufugaji wa ng'ombe. Ng'ombe wote ambao wanapatikana India, hasa katika jimbo moja ambalo linaitwa West Bengal, kwamba ni lazima ng'ombe wako wote uwe umewasajili na wana vitambulisho vya utaifa, na kitambulisho kina picha ya ng'ombe pamoja na jina lake na umri wake. Hili ni jambo la kushangaza kweli kweli. Ng'ombe nao wanapewa vitambulisho, ikiwa huko vitambulisho vya taifa lilikuwa ni jambo la kuvutana kweli kweli mpaka vitisho vilipotokea ndipo watu walipoamua kutafuta vitambulisho vya taifa. Lakini nchini India kuwa na kitambulisho cha taifa, hata ng'ombe nao wanaruhusiwa na ni lazima kuwa na kitambulisho cha taifa. Tutazame swala lingine la viungo ambavyo vimekuwa vikitumiwa katika mapishi mbalimbali, kwenye mapishi ya pilau, kwenye uungaji wa chai. Basi 70% ya viungo vyote unaovifahamu wewe vinapatikana nchini India, na huko ndiko vinapotoka ama huko ndiko asili yake. Sijui iliki, mdalasini na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinaleta ladha nzuri katika chakula, basi asili yake ni India na ni 70%. Idadi ya watu waliopo India ni idadi kubwa kwelikweli duniani, inafika zaidi ya bilioni 1.5, na yawezekana watafiti wanasema kwamba hivi karibuni yawezekana India inaweza ikaongoza dunia kuwa na idadi kubwa ya watu duniani, ingawa kwa sasa inaongozwa na China, India ni ya pili. Hivyo hivi karibuni yawezekana India itashika nambari moja kutokana tu idadi ya watu kuongezeka kila kunapokucha. Swala la kuoana nchini India ni jambo la muhimu sana, lakini swala la kupeana talaka ni jambo ambalo halipo kabisa. Kati ya ndoa 100 ni ndoa moja tu ambayo huwa wanafikia hatua ya kupeana talaka. Swala la kuachana nchini India ni zoezi gumu kweli kweli. Ukioana na mwanamke wa Kiindia usifikiri utamuacha kama ulivyomwacha yule Mwajuma wa Buza na ukakimbilia kumfata Asha wa Kigamboni. Basi nchini India ukishaingia kwenye mkenge wa ndoa, ndugu yangu, hiyo ndoa utakufa nayo, na kitendo cha kuachana ni kitendo chenye prosesi kubwa kweli kweli. Ikiwa kwenye mataifa mengine, hasa taifa letu, tunapobanwa na kiu, wakati mwingine tunatumia soda kwa ajili ya kukata kiu zetu. Kwa mfano, nizungumze tu na wale wapenzi wa Coca pamoja na wale wapenzi wa Pepsi. Ila wakulima wanaopatikana kwenye taifa la India, wao Coca na Pepsi wanaitumia kama ni dawa mashambani kwa ajili ya kuulia wadudu ambao wamekuwa wakiharibu mazao yao. Huku tumekuwa tukiuziwa dawa mbalimbali kwa ajili ya kuua wadudu wanaokuwa wakivamia mashamba yetu, kwa mfano viwavi jeshi. Lakini nchini India, Coca na Pepsi ni dawa nzuri kabisa ambayo inaua wadudu wote wanaokuwa wakivamia mashamba kwenye mashamba ya wakulima, na kama inafaa tujaribu hata sisi kuitumia kwenye mashamba yetu. Inasemekana kwamba India ndilo taifa ambalo wanawake wanaaminika ni matajiri zaidi duniani kuliko taifa lingine lolote, kwa sababu 11% ya madini yanayochimbwa duniani wanayamiliki wanawake, kwa maana kwamba mapambo na urembo wote ambao wanavaa wanawake yote ni madini. Hivyo madini yote kwa 11% duniani yanapatikana kwa wanawake, na kama ikipigwa hesabu ya kiuchumi, basi wanawake nchini India ndio wanawake ambao yawezekana wanaongoza kwa utajiri. Kiukweli yako mambo mengi ambayo yanalihusisha taifa la India, lakini leo kwa kukuonjesha tu nimeamua kukupa haya machache ambayo yanalihusisha taifa la India na hujawahi kuyasikia ama kuambiwa na mtu mwingine yeyote yule. Ila kwa undani zaidi ni vema uingie kwenye mitandao ya kijamii uweze kuisoma kiundani nchi ya India. Kwa lolote ambalo unahisi haliendi sawa kwenye chaneli yetu, tuko tayari kuyapokea maoni na tuko tayari kujirekebisha kwa sababu ya maoni yako. Asante.